Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TAZYGENIUS Online TV, tukiwa tumeanza na siku njema kabisa ya siku ya Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023. Natumai ni siku njema kabisa kwako. Kama bado huja subscribe na kulike katika peji zetu za TAZYGENIUS Online TV, na kushauri ubonyeze button nyekundu hapo ili uweze kupata updates za kila siku. Nikukaribishe katika kipindi cha dondoo za uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali yalotoka kwa siku ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023. Mimi naitwa Said Matimbwa. Karibu sana. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe, kichwa cha habari kilichokuwa juu ya gazeti hili katika ukurasa wa mbele kabisa kinasema Waziri Silaa ageukia ujenzi vituo mafuta, apiga stop huduma kituo kimoja, adai walitaka kumhonga milioni 300. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Kikongwe amwangukia Samia madai ya serikali kumpola shamba. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Kigogo wa UDART jela miaka 3, faini milioni 200. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Chuo chatoa tamko udahili kuhusu udahili wa Nape. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waziri akili ajira vijana bado ni tatizo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Na katika habari za kimataifa, Tshisekedi aongoza matokeo awali DRC. Naam, moja kwa moja tukihamia katika gazeti la Habari Leo, kurasa wa mbele kabisa, kichwa cha habari kinasema Silaa atoa siku 30 uhakiki vituo vya mafuta, asimamisha matumizi ya kituo cha Brelo Mikocheni Dar es Salaam. Serikali yachunguza kubomolewa nyumba 30. Ununuzi wa mahindi awamu ya pili kuanza. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Wasiochukua vitambulisho vya NIDA kuvilipia. Katika gazeti la Mwananchi, kichwa cha habari katika ukurasa wa mbele kabisa inasema vita waziri Silaa wenye viti mitaa wapinga agizo lake la kutaka wenye viti wa mitaa vya vijiji kutojihusisha na uuzaji wa ardhi, wahofia kuibuka kwa migogoro zaidi. Wadau wanasheria watilia shaka utekelezaji wake. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Aliyekuwa bosi UDART jela miaka 5. Teknolojia usasa vilivyobadili sikukuu za mwisho wa mwaka. Ndiyo, habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Zanzibar kufumua mfumo wa elimu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Mwananchi. Kanisa SDA wanakwaya hapashikiki Catholic. Naam, tukihamia moja kwa moja katika gazeti la Tanzania Yetu, ukurasa wa mbele unasema Dr. Mpango kula sikukuu na yatima. Ni wanaolelewa katika kituo cha Jerusalem Home of God's Love for Children Kimara, Dar es Salaam. Awapa vyakula, vinywaji, sabuni, mafuta ya kupikia pamoja na mavazi. Habari hii utaipata zaidi katika ukurasa wa 3. Silaa akisimamisha kituo cha mafuta Dar es Salaam. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Leo upinzani wapinga matokeo ya awali uchaguzi mkuu Kongo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Katika gazeti la Mzalendo, kichwa cha habari kinasema kinu cha umeme JNPH neema kwa wanyonge. Kisena ahukumiwa miaka 5 jela. Dr. Mipango awapa yatima zawadi Christmas. Naam. Tukihamia katika upande wa michezo, katika gazeti la Nipashe linasema Yanga haikamatiki, Simba Sports Club ya banwa. Aziz Ki afikisha mabao 10 wakati mabingwa hao watetezi wakikaribia. Vera ataja kurejea Madrid. Taifa Stars kwenda mawindoni Algeria. Katika gazeti la Tanzania Yetu, habari za michezo zinasema Simba yavutwa shati na KMC, Manchester United kumnunua En-Nesyri Chelsea yamtolea macho Diomande. Yanga yaondoka na pointi 3 Dodoma, yaichapa Tabora United bao 1-0 jana. Arsenal wamtaka Zubimendi. Shukrani za dhati ziende kwako mpenzi mtazamaji ulikuwa ukifuatilia kipindi hichi cha dondoo za magazeti hapa Taz Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza kengele ili uweze kupata updates za kila siku za vipindi vyetu. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Hii ilikuwa ni Taz Online TV. Kipindi hichi cha dondoo za magazeti kimezamaniwa na Taz Investment.